Habari zenyu bana. E bana, scoreboard imesoma moya moya. E bana, mimi ninachosema rai yangu, endeleeni kuifanyia majungu Azam FC, endeleeni kuwatuma marefarii wawe wanaziharibu mechi za Azamu ili Azamu hiyo inakosa matokeo. Na wahakikishieni Yanga atachukua ubingwa mara 10 mfululizo, mara 10 msipoangalia. Mpinzani pekee wa Yanga nchi hii ni Azam Football Club peke yake. Endeni majungu ya kuwatuma marefari wenu haribu mechi zetu, mtaona kitakachokuja kutokea. Hiyo Simba sasa hivi rafiki yangu utafikiri tupu ya malaya wa Mwananyamala iko lepe lepe. La. Oya, mwachieni Florent Ibenge apambane, mechi zake zichezwe kwa haki tu, muone kinachokuja kutokea. Hataki kubebwa, si game zetu ziwe za haki tu, ila kama ndio hivyo mtampisha huyo injinia, atajisifia sana, mimi nawaambieni. Ila kwenye maisha kuna vitu vya kuomba, utaalamu kama Edinado, vision kama Feitoto, kuwa na machale kama Zimbwe Shabalala, machale. Utegemee biashara ya viberiti ukachukue kombe la Afrika viberiti. Astaghfirullah lazim jamani. Kasemaje? Hela zake hizo viberiti amesema. Si mmesema mnataka sijui wachezaji watano waongezeke kwenye timu yenu. Kasema muende mkakae mezani, au sio bwana? Kaa mezani pale, mkikaa mezani mnaandikishiana. Maana sasa hivi sasa mwendo wa maandishi sasa, mambo kwa ushahidi. Basi ile ilikuwa bilioni ngapi? 85, sijui 88, 85. Mkienda tu. Hela yoyote hata kama mkachukua shilingi 32,000. Anaongeza sifuri nyuma, mzigo unasema utasema udadadaki walai. Bosi amekamata kwenye nyugunyu, unajua nyugunyu. Amewashika kwenye nyugunyu. Kudadadeki. Wewe. Abi jamani basi.